Jina langu naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza Dr. Buswege Mwakahesya, mkuu wa sehemu ya viwanda katika Jeshi la Magereza. Tupo katika viwanja vya Sabasaba. Karibuni sana wananchi kutembelea katika banda la Jeshi la Magereza ambalo lipo hapa. Na katika mwaka huu tumekuja kwa ajili ya kuendeleza kuonyesha shughuli mbalimbali za biashara na za viwanda ambazo zinafanywa na Jeshi la Magereza. Ukiingia katika Jeshi la Magereza hapa utaona bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na wafungwa katika mchakato wa kuwarekebisha. Tunawafundisha askari, wanawafundisha wafungwa katika bidhaa mbalimbali na uzalishaji na mbinu na programu mbalimbali. Na katika majukumu ya Jeshi la Magereza ni kuwalinda na kuwahifadhi na pia na kuwarekebisha. Kwa wanapoingia magerezani wafungwa wanaingia wengine hawajui chochote, lakini wanapoingia magerezani wanafundishwa stadi mbalimbali, wanafundishwa ujuzi mbalimbali ili wanapotoka jinsi walivyoingia watoke tofauti na jinsi walivyoingia. Kwa Jeshi la Magereza tofauti na huko nyuma, kwa sasa hivi kuna maboresho zaidi ambayo yanazingatia matakwa ya Tume ya Jinai ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kwamba vyombo vya jinai vijitosheleze na vifanye maboresho. Kwa hivyo Jeshi la Magereza limetekeleza hilo kwa kuboresha programu mbalimbali za urekebishaji. Wafungwa wanapokuwa magerezani wanafundishwa, na wanapofundishwa tu sio kufundishwa tu, wanapewa na vyeti. Tumeingia makubaliano na taasisi mbalimbali ambazo zimepewa mamlaka ya kutoa vyeti. Mfano kuna VETA, kuna NACTVET. Kwa wanapewa vyeti ambavyo sawa sawa na mtu ambaye ameenda chuoni ambaye hajaingia gerezani. Kwa sababu vyeti vinavyotolewa vinakuwa haviandiki kwamba aliingia gerezani, lakini anapewa kile cheti kwa mfumo ambao unaitwa mfumo nje ya mfumo rasmi ambao unatolewa na VETA. Kwa vyeti vingi vipo hapa na baadhi ya wafungwa wataonekana hapa ambao wamehitimu mafunzo haya na ni mashuhuda kwa kile ambacho wamekipata. Wengine wanasema nani kufungwa mgerezani nimepata kitu ambacho sitarajia kukipata. Kwa wamepata ujuzi ambao unawasaidia katika maisha yao uraiani. Maana yake kuna kitu tunaitwa urudiaji. Kwa lugha ya kigeni tunaita recidivism. Yaani anafanya uhalifu alafu anatoka uraiani anaenda kufanya uhalifu anafungwa gerezani. Lakini sasa hivi ili kuondoa hiyo, kwa maboresho yamefanyika ili kwamba anapotoka huko kwenda uraiani asinyanyapaliwe, alafu awe na kitu cha kuonyesha kwamba mimi nina ujuzi fulani. Kwa anapokewa na jamii na miradi mbalimbali ambayo imeendeshwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa anaonyesha cheti kile pamoja na ujuzi wale ambao anakuwa na competence ya kutosha katika kufanya shughuli husika. Kwa mfano hapa kuna furniture, mafundi seremala, kuna mafundi washi, kuna mafundi ushonaji. Kwa hapa kuna bidhaa mbalimbali. Unaanza na bidhaa za samani, kuna masofa hapa, kuna bidhaa, kuna meza, kuna vitanda, pia kuna kazi za mikono, kuna vikapu, kuna viatu ambavyo vinashonwa na viwanda vyetu chini ya magereza, na vyote hivyo ni dhana ile ya urekebu ambayo ndio dhana ndio msingi wa taifa kwamba tuwarekebishe, tuwape stadi mbalimbali. Na kwa kuthibitisha zaidi kwamba Jeshi la Magereza kila mwaka wanasema lina, na sio sisi, hata serikali inakiri kwamba Jeshi la Magereza linatengeneza vitu ambavyo ni bora, vina ubora ambavyo vinadumu, na kuna tuzo mbalimbali tunapewa katika mashindano haya ya kimataifa ya biashara hapa Sabasaba ya viwanja vya Mwalimu Nyerere. Kwa mfano kama kuna kombe hili hapa nalo tumepewa nani baada ya kushinda katika ushindani ambao tulifanya na wenzetu ambao tunashindana nao, na pia kuna tuzo mbalimbali tunapewa na zipo nyingi la huko nyuma. Kwa hata mwaka huu tunategemea kwamba tutafanya hivyo, kwa sababu sisi dira yetu ni kuwa kitu ambacho cha thamani zaidi, na dira yetu katika utekelezaji au ufundishaji ni kuwa viwango vya juu ambao ni vya kitaifa na kimataifa, pamoja na urekebu wa magerezani. Na pia tuna viwanda mbalimbali, kuna bidhaa zingine ambazo kuna maziwa ambayo tuna mashamba pamoja na kiwanda cha maziwa. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zipo katika viwanja vyetu katika banda letu hili la Jeshi la Magereza. Na pia ukiacha hapo, ukitoka nje pale kuna bustani.
Ambayo na kule utakuta kuna bustani ambayo tunafundisha wafungwa magerezani, kwa sababu na magereza mengine yako vijijini, katika mikoani sehemu mbalimbali ambazo kuna shughuli zingine za kibiashara zaidi hazipo. Lakini sasa sisi tunafundisha mfungwa kwamba ajifunze kilimo biashara, agribusiness. Kwa unakuta kile anajifunza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa unapozalisha nyanya, kuzalisha anazalishaje, mche unatoa matunda mangapi, na kama hujatoa matunda yanayotakiwa kwa nini? Wanapata sababu hizo, na ina maana anaboresha katika akili yake ufahamu wa hilo zao husika. Kwa kuna spinach, kuna mazao mbalimbali ya bustani yako pale ambapo kuna wataalamu wetu wanaelezea wananchi ili kwamba wananchi wapate nani, wapate ujuzi hapa ambao wanaweza kwenda kutumia katika majumbani mwao ili kuendeleza maisha ya kila siku kwa kila mmoja. Na karibuni sana ndugu wananchi, mnapokuja katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, karibuni sana katika banda la Jeshi la Magereza. Mtajionea shughuli nyingi, mtajifunza mambo mengi, na mengine wengine tutaweka oda ya kwamba nahitaji kitengenezo kitu fulani, na vingine viko tayari, kama unanunua afu unaenda kuvitumia. Na kuna ushahidi mwingine wa viongozi na watu mbalimbali ambao wamenunua hivi vitu. Mtasema nilinunua samani hapa katika banda la Jeshi la Magereza, nimekaa nao miaka 10 lakini iko vile vile. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba sisi tunatengeneza samani ambazo zina ubora wa kutosha na sio kwa kubabaisha, ni ubora wa kutosha. Kwa mtu unatumia hela yako value for money. Unatumia hela yako na hela yako unahakikisha kwamba kweli nimeitumia hela yangu, nimepata kitu ambacho ni cha thamani na kina ubora na kinanisaidia katika hitaji ambalo nilikuwa nahitaji. Karibuni sana. Mkuu wa jeshi, Kamishna Jenerali Afande Yoram Katungu anakaribisha sana katika banda hili la Jeshi la Magereza kuja kujionea na kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Jeshi la Magereza.
Naitwa mrakibu msaidizi wa magereza Rina Christopher Mwasilama, nipo kitengo cha masoko katika Jeshi la Magereza. Karibuni sana katika maonyesho ya Sabasaba ambayo tulianza tarehe 28 mwezi wa 6, ambapo tunategemea kuhitimisha tarehe 12 mwezi wa 7. Karibuni sana. Tumekuja na bidhaa mbalimbali, na bidhaa za vitanda, vitanda vya saizi mbalimbali. Tuna kitanda kinaitwa king bed. Hichi ni kitanda chenye ukubwa wa 6 kwa 6.5. Kina besela, unapata neti, unapata bedside mbili ambazo zina taa za decoration pamoja na sehemu ya kuchajia simu. Mbao ni mninga, umeng'arishwa kwa unadhifu, hata chaga zake utapenda hata kuinua godoro ukaziona chaga zilivyotengenezwa vizuri kwa ubora. Karibu sana. Sambamba na hilo, tunavyo vitanda vingine ambacho ni queen bed. Tukisema kuna king bed, maanake kuna queen. Tuna kitanda cha queen bed ambacho kimetengenezwa kwa unadhifu na chenyewe kina bedside mbili, lakini hichi ukubwa wake ni 6, 6.5 kwa 5. Na maana hichi kidogo ni kidogo kulingana na takwa la mteja mwenyewe, kwa sababu sio kila mtu atahitaji kitanda kikubwa. Pia kina hizo decoration, taa, kina sehemu za kuchajia kama kawaida, na unapata pia na mashuka mawili na mito miwili. Karibuni sana, bidhaa zetu ni bora, hivyo tuna vitanda vya aina nyingi. Tukiongea kwamba tuna bidhaa bora, tunakuwa kama tunapiga porojo, lakini hata taifa linatambua. Unaweza kuona tuzo tunapata kwa ajili ya fenicha bora. Sisi tumekuwa ni vinara watengenezaji wa fenicha zenye ubora wa hali ya juu, lakini tuna kombe, tumeshapatiwa kombe mshindi wa kutengeneza fenicha zenye ubora wa hali ya juu. Bidhaa unazoziona zinatengenezwa na wafungwa, kwa maana sisi tunasimama katika nafasi ya ualimu. Tunawafundisha wahalifu mara wanapoingia magerezani, wanaingia wakiwa hawajui taaluma yoyote, wengi wao, lakini mpaka anakuja kumaliza kifungo chake anakuwa ameshatoka na taaluma fulani. Kwa mfano kama ni carpentry, Kama ni tailoring, anatoka akiwa ni mtaalamu kabisa wa ushonaji. Na katika kutambua hilo, tumekuja na urasimishaji wa taaluma kushirikiana na VETA. Kwa hiyo wafungwa wanapotoka gerezani wanakuwa tayari wana vyeti ambavyo vinatolewa chini ya VETA vikiwaonyesha kwamba wenyewe ni wataalamu wa ujuzi fulani. Kwa hiyo wakitoka nje wanakuwa na uwezo wa kwenda kuendesha maisha yao bila kubezi kwenye sehemu ya uhalifu. Kwa hiyo katika kuangalia hilo, tunajiona kwamba magereza tumeplay part kubwa katika kupunguza wimbi la uhalifu. Kwa maana badala ya mtu kwenda tena akimaliza kifungo akajiengage kwenye uhalifu, anakwenda kufanya shughuli zake za uzalishaji na kuendeleza maisha ya kwake yeye na familia yake. Pia tumekuja na masofa, viti na aina nyingi za masofa. Hii ya kwanza tumetengeneza kwa velvet. Hii ni sofa ambayo inakaliwa na watu 7. Kuna sofa ya watu watatu, ya wawili na ya mmoja mmoja. Rangi ya kistaarabu kabisa, utaipenda. Kama kawaida na matairi, lazima utaisukuma, utasafisha uvungu, maana mazingira yawe safi. Hakuna zile sofa za kutafuta watu sio wakusaidie kubeba na kufanya nini, hapana. Utasogeza sofa yako kwa matairi, utasafisha uvungu wako, then unaisogeza kuirudisha mahali pake. Lakini ipo nyingine ni ya PVC, rangi ya grey. Ni sofa nzuri sana, inakaliwa na watu 8. Iko pisi ya wawili, ipo ya wawili, iko ya wawili, afu ya mmoja, na nyingine ya wawili ambayo inaweza kutumika na kulala. Unaweza ukarudi umetoka kazini, ukajiegesha sebuleni, unanyosha mgongo kidogo, unaangalia taarifa ya habari. Vivyo hivyo na zenyewe ni za kusogeza kwa matairi, lakini unapokuwa uhitaji kutumia matairi na kwa usalama wa watoto, yale matairi unayalock, ile kiti kinakuwa hakisogei, kinatulia sehemu yake. Karibuni sana, msisite kutembelea jengo letu la magereza. Mara unapoingia tu karibu na eneo la TBC la matangazo, unaingia mkono wa kulia, ndio uelekeo ambapo utakutana na banda la jeshi la magereza. Tuko opposite na TPDC. Karibu sana. Mengine tunazo TV case nyingi, TV stand, tunazo executive na za minimum, kwamba wewe unajipimia unataka hipi. Zote zimetengenezwa kwa mninga. Ukiangalia ni TV case ambayo iko standard, lakini nyingine ambayo sio executive, zote ni hardwood aina ya mninga. Pia tuna executive office table. Hii ni meza ya kukalia managing director, iko na viwango vya juu, ina kiti chake, ina madro yake, ina mng'aro mzuri, lakini kuna sehemu pia ya kuinstall nyaya kwa ajili ya kuweka laptop au PC yoyote unaiweka pale. Lakini zipo meza kama hii niliyokalia mimi ambayo ni ya mfanyakazi mmoja mmoja wa level ya kawaida. Karibu uje ujipatie bidhaa zenye ubora wa hali ya juu kutoka jengo la magereza. Lakini pia tuna bidhaa ya Henzeran. Henzeran hii ni bidhaa ambayo ipo ni tunaita culture. Ipo culture, ni sofa ambayo inakaliwa na watu 7. Na siti ya watu watatu, na siti ya wawili na siti ya mmoja mmoja. Lakini kuna meza ambayo pia ni material ya Henzeran, coffee table, ina stuli 4. Lakini kukamilisha, tumetengeneza pia na TV stand ya Henzeran. Sasa hapo ni kujipimia wewe mwenyewe ukubwa wa maji na uwezo wako wa kuogelea. Unaweza ukaamua ubebe seti nzima, lakini kama ukisema mimi nitachukua tu coffee table, ruksa. Ukisema nitanunua TV stand, ruksa. Ukisema mimi nitaondoka Na sofa peke yake ruksa, hatuzuii mteja takwa lake, sisi tunakuhudumia kwa jinsi ulivyojipanga. Pia tuna meza za vyakula, dining table za watu sita, nakaa watu sita. Tunayo meza moja, hii ni oval shape, nakaliwa na watu sita. Hii ina mng'aro wa hali ya juu. Kwanza ukiona tu inakuita kwamba njoo ninunue, unanichelewesha. Imetengenezwa vizuri kwa viwango vya hali ya juu. Ubora huu mng'aro unaokuta hii product hapa, hii tunaita last longer. Sio kwamba yale ukifika ule mng'aro unafifia, hapana. Hatuna bidhaa za udanganyifu. Napokuambia ni mng'aro wa hali ya juu, ni mng'aro wa hali ya juu kweli, na itaendelea kung'ara hata inapokuwa nyumbani kwako. Pia nyingine ni ya yenyewe haina oval shape. Hii ni square shape na yenyewe ina unadhifu kama unavyoiona hii yenye oval shape. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana katika jengo letu la magereza. Bidhaa ni nyingi, tuna mti mwingine mjakalanda, tumetengeneza meza ya ofisi pamoja na kiti chake ambao unaipata kwa 2,600,000 tu. Mjakalanda ni aina ya mbao ngumu. Unaweza ukaiona vile ilivyo nyeupe ukaona ni mbao ambayo inabunguliwa au inafanya nini. Hapana. Mjakalanda inaenda sambamba na mninga. Kwa hiyo ni wewe tu mteja kwamba unapenda mbao nyeupe au unapenda mbao iliyoiva kama ya mninga. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, unapoona mbao ile nyeupe ina ubora wa hali ya juu. Karibuni sana jengoni mwetu, tuna bidhaa nyingi ukiachilia mbali bidhaa za furniture, tunazo bidhaa za kilimo utazipata katika jengo letu la magereza. Karibuni sana, asanteni sana.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Gilbert Ben Amon, natokea gereza la Ruanda Mbeya kwenye mradi wa sabuni. Kwenye maonyesho haya ya kimataifa ya 49 ya Sabasaba tunashiriki magereza kikamilifu. Mbele yenu tumeleta bidhaa za sabuni. Bidhaa za sabuni zetu ni bora, zenye viwango, zenye size tofauti tofauti. Tuna sabuni aina hii inaitwa Big Bar. Sabuni hii ni sabuni bora kwa ajili ya kufulia, kuogea na kuoshea vyombo. Inaitwa multipurpose soap. Hii sabuni imethibitishwa na shirika la viwango la ubora, yani TBS, na imeandaliwa kitaalamu kwa kushirikiana na maafisa na askari wa magereza pamoja na wanafunzi au wafungwa ambao tunawafundisha. Kwa hiyo tuna sabuni hizi aina mbalimbali. Tuna size kubwa hii ambayo tunaita Big Bar, pia tuna size ndogo kabisa kama hii tunaita soap blocks, na tuna size ya kati hii tunaita small bar. Ni sabuni bora za kufulia, kuogea, kuoshea vyombo. Tuna kama magereza tunashiriki moja kwa moja kwenye maonyesho ya kimataifa yenye kauli mbiu ya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, fahari ya Tanzania. Tunashiriki moja kwa moja kwa sababu sisi dhima yetu kubwa ni kurekebisha wafungwa. Kwenye kurekebisha wafungwa tunashirikiana nao moja kwa moja sisi kama askari kama na maafisa kama wataalamu kuwafundisha wanafunzi au wafungwa ili wanapotoka magerezani waweze kuwa raia wema. Pia tumeenda mbali zaidi kwa sasa. Baada ya kutoka tunauisha, tunawapa vyeti vilivyouishwa na VETA, wakitoka waweze kutambulika katika jamii na wawe watu bora, waweze kuweza kufanya kazi wakiwa kama watu rasmi kabisa. Karibuni kwenye banda letu la magereza, karibuni kwenye mradi wetu wa sabuni wa magereza na bidhaa zetu za sabuni za magereza. Kama magereza, baada ya kuwafundisha wafungwa, tunauisha, tunatoa vyeti ambavyo tunaviuisha. Vile vyeti vinakuwa vimeidhinishwa na VETA, na kwenye vyeti kunakuwa na alama ya VETA. Hakuna alama yoyote inaonyesha kwamba huyu mtu ametoka gerezani au alikuwa ni mfungwa. Kwa hiyo alama ya moja kwa moja kwenye cheti inatokea ni alama, ni cheti kilichokuwa kimetolewa na chuo cha ufundi stadi kama yani VETA. Pia tuna hii sabuni tunaziita Tiba Soap. Hizi sabuni ni sabuni kwa ajili ya matumizi ya wenye shida ya ngozi. Ila hata kama shida ya ngozi pia unaweza ukaitumia. Hii sabuni ndani yake kuna aloe vera, kuna mwarobaini, kuna matango Na kuna carrot zilizochanganywa kwa uwiano sahihi. Sabuni zinasaidia sana kwa wale wagonjwa wa ngozi, na kuna watu wengi sana wamekuja kutoa ushuhuda hapa kwenye banda letu la magereza kwamba ni sabuni zimewasaidia, walichukua kipindi kilichopita na sasa wamekuja kuzihitaji tena, bado zinawasaidia. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha sabuni na tunapokea maoni mbalimbali kutoka kwa wateja wetu mbalimbali. Hii ni sabuni bora sana na ni moja kati ya product yetu mpya ambayo tunaendelea kuingiza sokoni. Lakini pia tuna sabuni hizi tunaziita sabuni za kuogea. Hizi ni non medicated. Hii sabuni zina manukato, lakini manukato yanakuwa ni kwa mbali ili kuzuia watu ambao wana allergy na harufu waweze kuzitumia pia. Kwa hiyo ni sabuni pia ni sabuni bora na pia ni product ya kiwanda chetu cha sabuni cha magereza. Karibuni sana kwenye banda la magereza, karibuni sana kwenye kiwanda chetu cha sabuni cha magereza kilichopo gereza Ruanda Mbeya.
Kwa majina naitwa Sajenti Mwelela, nimetokea kituo cha Gereza Kuu Isanga, Dodoma. Karibuni kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025. Tumewaletea bidhaa mbalimbali ambazo ni kazi za mikono za wafungwa. Tunawafundisha stadi za kazi ili wawe na ujuzi na wawe na uwezo wa kujitegemea watakapokuwa wamemaliza vifungo vyao. Bidhaa zimetoka katika magereza mbalimbali Tanzania bara. Tukianza na bidhaa inaitwa vikapu. Hiki ni kikapu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, aidha sokoni, au hata kama una mgonjwa unampelekea chakula au chai hospitalini, unaweza kukitumia hiki. Ni kikapu cha mfuniko, kina mfuniko wake, kimefunikwa vizuri kabisa kwa ajili ya usalama. Lakini pia tuna bidhaa hizi zimetoka gereza Njombe, ni bidhaa za mianzi. Kwa mfano kama hii inaitwa pot flower kwa ajili ya kuwekea maua mezani, ni kama pambo pale nyumbani, inapendezesha sana. Lakini pia tuna tray, hii nayo ni tray ya mianzi kwa ajili ya matumizi ya kubebea vitu kama glasi au kinywaji chochote ambacho kinapendeza pale nyumbani, hata kama una cafeteria au una sehemu ya kuuzia vinywaji. Lakini karibuni pia kuna hii ni domet makumbi, imetoka gereza Maweni Tanga. Ni special kwa ajili ya kufutia au kusafisha miguu unapokuwa unaingia nyumbani. Inasaidia pia hata kama una shida ya miguu, wale wanaokufa ganzi, unapovaa viatu unakuwa unakanyaga kanyaga, inasaidia kuleta mazoezi ya mtu mwenye tatizo la miguu. Tunazo tray za mkonge zimetoka gereza Isanga. Hii ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani au hata kama ni ofisini, unaweza kuweka vitu pale ofisini. Ni multipurpose, inasaidia na ni pambo pia. Lakini pia tunayo bidhaa aina ya table mat kwa ajili ya mezani, kwa ajili ya kuwekea vikombe vya chai, sahani au sinia. Inasaidia kuweka mazingira mazuri pale ndani na inasaidia meza yako isichakae mapema. Kunao ufagio. Ufagio huu ni kwa ajili ya kusafishia nyumbani, unaweza kusafisha pale chini au kwa ajili ya kusafishia kule juu vizuri. Unachomeka mti sehemu hii na unaweza ukasafisha kule nyumba yako ikawa iko katika hali ya mazingira mazuri. Tunazo bidhaa za uchongaji vinyago, hizi zimetoka katika gereza Lilungu Mtwara. Ni bidhaa ambayo inatengenezwa magerezani, hasa gereza Lilungu. Ni kwa ajili ya matumizi ya kutwangia viungo, lakini imetokana na mti ambao ni mgumu sana, unaitwa mpingo. Kwa hiyo ukichukua hii ni imara, lakini pia ni decoration pale nyumbani. Bidhaa hizi za mpingo iko chanuo, lakini pia tuna mwiko kwa ajili ya matumizi ya kupikia nyumbani, aidha mboga au ubwabwa au ugali. Ni miko mizuri na ni migumu sana. Tunaendelea na bidhaa za mpingo. Hii ni fimbo au bakola special kwa ajili ya watu wazima au hata kama ni vijana, inapendeza, ni kama fashion unakuwa nayo, inakuongezea hadhi na heshima mtaani.
Kwa jina naitwa Vanessa Amos Kazimoto, ni mwakilishi kutoka ofisi ya viwanda makao makuu. Niko hapa kwa ajili ya kuwapokea wageni katika hili banda letu la Sabasaba na kuwapeleka sehemu husika ili wakapate maelekezo zaidi kuhusiana na shughuli zetu za ulekevu. Karibuni kwenye banda letu, kuna bidhaa tofauti tofauti, tuna dining table, tuna sofa, tuna vitanda vilivyotengenezwa kwa mbao ya mninga, kuna bidhaa pia zilizotengenezwa kwa hanzerani, kuna vifaa vya asili, tuna mazao, tuna viatu kutoka kiwanda chetu cha karanga, pia tuna vikoi, sabuni na mafuta kutoka Ushora. Karibuni sana, tuko hapa kuwahudumia.
Kwa jina naitwa Wadis Veronica Chamila Baptista, natokea katika Gereza Kuu la Wanawake Morogoro. Leo katika maonyesho haya ya Sabasaba tumewaletea bidhaa mbalimbali. Bidhaa hizi mojawapo kuna bidhaa za shanga. Hii ni table mat. Hii ni table mat inatumika mezani wakati unakula chakula. Ukiwa unakulia, ukiwa unaweka sahani, unaweka hii table mat kubwa. Ukiwa unataka kuweka kikombe, bakuli, unaweka hii ndogo. Pia table mat hii imetumia material ya shanga na mshipi kwa ajili ya kuunganisha hii bidhaa. Pia ziko table mats za aina nyingi nyingi. Package flower. Hii package flower inatumika kwa ajili ya kuwekea ua pale mezani kwako ofisini, unakiweka unawekea ua. Pia katika bidhaa hizi za shanga kuna key holder kwa ajili ya kuwekea funguo. Pia zinatumia material ya shanga na hichi kichuma kwa ajili ya kutilia funguo kama hiki. Katika gereza letu la wanawake kuna begi za aina mbalimbali. Kuna begi kama hii safari begi. Hii begi inatumika kwa ajili ya kusafiria, kama hivi unavyoiona. Hii begi material yake tunatumia ile gunia, ile gunia ambayo inatumia kuhifadhia mazao. Gunia ile wanaichakata, ukiichakata ndio unakuja kupata material kama hii. Ile gunia inatokana na mkonge. Unakuja kupata material kama hii, unapata begi kama hii nzuri. Pia kuna begi kama hii, box begi. Hii pia inapatikana katika gereza la wanawake Morogoro kama hii unavyoiona. Ni bidhaa nzuri sana. Begi hii ni imara. Hii begi inapochafuka unaweza ukaifua, lakini kuifua kwake hautumii brush ile ya kukwalua, unatumia tu kitambaa laini unafutafuta na kukauka, inakauka vizuri, maana ndani kuna carpet ambayo inaweza. Hapa pia kuna laptop begi. Hii begi unaweza kuhifadhia laptop. Unaweka laptop ya aina yote, unaanzia laptop ile ndogo mpaka kubwa kabisa, inaingia katika begi. Pia kuna begi ya shule. Begi ya shule unawekea madaftari kama unavyoiona. Pia katika gereza letu, katika gereza kuu la wanawake Morogoro, kuna mashuka ya kudalizi kama unavyoiona. Mashuka haya ukubwa wake 7 kwa 8. Mashuka ni ya cotton, pure cotton kabisa, ni mashuka imara. Pia kuna shuka maua kama hii, shuka moja foronya mbili. Shuka ni cotton kabisa ya maua. Pia kuna mazulia. Mazulia hayo yanatengenezwa kwa mikono kama unavyoyaona. Haya mazulia yanatengenezwa kwa mikono, yanatumia uzi wa kufumia. Uzi wa kufumia kawaida ndio unatengeneza haya mazulia kama unavyoyaona. Yanatengenezwa kwenye maua ya aina mbalimbali. Kuna ua la aina hii.